Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufika hapa mahala inaitwa Alkaria, ambao kama tulivyokuja hapa kufika hapa tumeona hali ya wananchi ilivyokuwa. Ukame wa maji ni hali mbaya sana, hususan kwa wafugaji, hasa punda, ng'ombe, mbuzi, binadamu wamekosa maji kwa siku nyingi. Kwa hivyo sisi Khatamul Anbiya kitengo cha Arusha kimekuja hapa, ambayo shule iko hapa Mti Mmoja, ni jirani pia hapa Alkaria na Mti Mmoja. Kwa tumeona kwamba tuje kuwasaidia kuwaletea maji, lakini hii maji ni ya muda mfupi, haiwezi kuendeleza lita 21,000. Watu wako chungu nzima, madumu kama 900 za lita 20 20 na majaba mengi sana. Kwa hivyo hii ni kama tunasema kwamba tunawapa break ya siku moja au mbili, lakini sio kwamba ndio tumeweza kutatua matatizo ya maji. Matatizo ya maji yanaweza kutatuliwa ni serikali na kushirikiana na wananchi tuweze kupata maji ya uhakika. Na kubwa zaidi ni kwamba tumwombe Mungu atuletee mvua za kheri. Ikija mvua hapa patakuwa na neema, patakuwa na faida kwa wananchi, wanyama, mimea. Lakini hali ya ukame ni mkubwa sana. Mnaweza mkaona mapunda, mnaona wananchi wanapokuwa wanahangaika kuchota maji na wanagombania maji. Kila mtu anagombania hata lita 10 apate ya maji kwenda kwa ajili ya kuchukua nyumbani kwa ajili ya watoto. Na maji ni uhai, maji ni muhimu. Sasa leo ni siku kubwa sana kwetu sisi Waislamu. Tumekuja hapa kwa ndugu zetu wa Masai. Sisi tumetokea katika taasisi ya Khatamul Anbiya ambayo ni wafuasi wa Mtume Muhammad, wafuasi wa Ahlul Bait. Na siku kama hii za leo ni siku za kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mnavyojua, Jumamosi tutakuwa na siku ya Maulidi ya Mtume na Jumapili itakuwa ni holiday. Lakini sisi tumesema tutatoka kwa ajili ya kumtukuza Mtume, kufurahikia kwamba Mtume amezaliwa. Kwa hiyo tutatoka bado kwenda vijiji vingine kuwapelekea maji pale ambapo wako watu wana shida sana. Kwa hivyo tunaomba sana ndugu zangu Waislamu, wasiokuwa Waislamu, tushirikiane tuweze kuwasaidia hawa watu waliokuwa na tatizo la maji, hususan sehemu zile za Umasaini, wafugaji wanapata shida sana, mashule wanapata shida sana, zahanati tumeambiwa zahanati leo maji hamna, watu wanataka kujifungua maji hamna. Kwa hivyo inakuwa ni shida sana, kiu sana. Kwa hiyo tunaomba sana na tunamwomba Mheshimiwa Rais wetu, Waziri wa Maji, mkuu wa mkoa wetu wa Arusha, mkuu wa wilaya wa Monduli, watusaidie waweze kupata wananchi maji ili waweze kuishi kwa amani, kama vile Mheshimiwa Rais wetu anatuhimiza tuwe na amani, upendo, ndugu. Kwa hivyo Tanzania yetu Mungu ametujalia, tuna baraka, tuna rehma, tuna neema kubwa sana, tuna umoja, tunapendana, tumekaa na amani. Kwa hiyo tunaomba sana serikali ifikirie jambo hili kuweza kuwasaidia wananchi waliokuwa na shida za maji. Maji ni uhai, kuna matatizo mengi sana. Basi baada ya kusema haya, naomba sana kwa Mwenyezi Mungu kwa siku hii leo tukufu, lete mvua ya kheri, wajalie hawa watu wapate maji, na serikali yetu na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aangalie macho ya upole sana kwa eneo zile ambazo zina matatizo ya maji. Tumesikia huko wapi sehemu za Monduli wamepata maji. Kwa hiyo tunaomba kwamba ikiwezekana iweze kuvutwa maji, uweze kupata Mti Mmoja, wapi Nanja, Arkatan na hapa Ndosomongiro, Alkaria na sehemu nyingi ambazo nimenazo maorodha vijiji ambazo havina maji. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, atupe afya na umri mrefu na atuepushe na magonjwa yaliyoko duniani, kwa sababu ukikosa maji unapata ugonjwa aina nyingi sana. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asanteni.
Jina mimi naitwa George Taiko, mwenyekiti wa Alkaria. Nashukuru kabisa Mzee Gulam kwa kuja kutusaidia maji. Hapa kwetu maji ni adimu kabisa. Kwanza ni leo ndo tumeanza kunywa maji ya maji safi. Maji ambayo tunatumia tunaenda kuleta kilomita 15 kutoka bwawa la Nanja, alafu ni mbali hapa. Kwa hiyo wananchi wa Alkaria wanashukuru sana Mzee Gulam kwa kutusaidia maji, na tunaomba pia serikali atusaidie kuleta maji. Tunateseka sana hapa sasa hivi, tunakuwa na watu 800 ambayo yuko hapa ambayo wanategemea hii maji, na imeleta maji kubwa sana ya magari mawili ya lita 20,000 kwa zote, lakini bado haitoshi. Hata hizi mifugo imekosa, tumeomba moja moja tu na ng'ombe, lakini tumestopisha kwa ajili ya binadamu ili ipate. Na hii maji ambayo tumeipata leo tunaenda kuhifadhi ili kwa ajili ya kunywa, ili iwe tunatumia tu ile ya bwawa ambayo ni chafu, lakini tunaitumia tu. Kwa hiyo tunashukuru kabisa Mzee Gulam aendelee kutusaidia tu, aendelee kupokea kilio chetu kama tulichoomba. Tumeandikia barua na ametuitikia. Kwa hiyo serikali pia aone hii na angalia kabisa Mzee Gulam anasaidia vijiji vingi katika wilaya ya Monduli, maana tumeona na sisi inasaidiwa na kijiji kingine. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo serikali ashike mkono, aendelee na kazi ambayo anaifanya kusaidia watu, aweke jicho kwenye shirika lake, azidi kutusaidia. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti ya hapa nawashukuru kabisa ili atuendelee kutusaidia.
Kwa majina naitwa Esther Joseph, mkazi wa Alkaria. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, pia tunamshukuru Mzee Gulam kwa kutuletea msaada huu. Yaani jamani, kama sio yeye kwa siku ya leo hatujui tungekuwa wapi. Kweli tuna shida ya maji, sio mchezo. Maji yenyewe tunayotumia ni kilomita 15. Isitoshe, maji yenyewe tukifikia yameshachafuka, hayafai. Mpaka sasa hivi tunatumia kwa shida, watu wanaanza kuharisha na kutapika, mpaka hata mifugo yenyewe yameshaharibiwa kwa ajili ya hiyo maji. Naomba serikali yetu itushike mkono, shida ya maji inatuandama kweli. Tunashukuru kweli kwa msaada huu wa leo. Namshukuru Mzee Gulam na Mungu Mwenyezi Mungu amzidi kumpa nguvu wa kutusaidia kwa kila siku za maisha yake. Kwa hiyo serikali yetu jamani, tunaomba msaada huu tupate hata angalau siku mbili tatu, tuombe Mwenyezi Mungu atatujalia mvua ya kuja kutupa maji ya kutosha.